Je, ni mmea haramu au ni mmea mtakatifu? Hilo ndilo swali ambalo limeikabili Mahakama Kuu, huku jamii ya Warastafari ikitoa ushahidi kuelezea ni kwa nini wanataka matumizi ya bangi yahalalishwe nchini. Walalamishi wanadai kwamba msimamo wa sasa wa kisheria unakiuka uhuru wao wa kuabudu na kuwafanya kuwa shabaha ya maafisa wa usalama wakati wa msako. Mwanahabari wetu Sylvia Kathoni amefuatilia taarifa hii na sasa anaarifu.
Mzozo wa kisheria kuhusu mmea wa bangi si mgeni nchini Kenya. Kwa muongo mmoja sasa, kumekuwa na shinikizo za bungeni na kisiasa kutaka mmea huo uhalalishwe kwa faida za kiuchumi na matibabu. Hivi leo mahakama ilisikiza kesi ya kipekee ambapo Warastafari wanatafuta kutambuliwa kisheria kwa kile wanachokitaja kama imani yao ya dhati. Wakiongozwa na wakili Shadrack Wamboi wa shirika la sheria mtaani, mashahidi watatu wameeleza kuwa matumizi yao ya bangi ni kwa ajili ya kutafakari na kile wanachokiita reasoning ndani ya jamii yao.
Some disease which they call disease, that they are not disease. People are being possessed with demons. So we use marijuana, which they call in the modern times, and frankincense, and myrrh, and elephant dung. We put it, we burn it, and that smoke go as incense. And there is some words we alter. That's why we say Rastafari, we have word, sound, and power. Though we don't do some words to cast away the spells of the spirits, as their ancestors did at the past.
Walisisitiza kuwa matumizi hayo ni ya kidini na hayaruhusiwi kwa watu wasio wanachama. Aidha, walieleza kuwa watoto chini ya miaka 18 hawaruhusiwi kuivuta, bali kutumia mmea huo kama dawa ya kuoga na kutibu maradhi mbalimbali. Aidha, wamekana madai kuwa ina madhara yoyote kwa wanaotumia.
Say it's not harmful for those who know to use it rightfully. Because what I know, everything is harmful.
Huku hukumu ikisubiriwa, macho yote yako kwa Jaji Bahati Mwamuye kuona ikiwa sheria za nchi zitakumbatia ombi hili la kipekee.
Naam, bila shaka ni taarifa yake Sylvia Kathoni imetiwa sauti na Victor Ngadria. Haki za Marastafari wanasema kila Mkenya avute bangi.